Hello my lovely people, hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you guys for tuning into my YouTube channel, for always coming back to watch. If you know you are new here, kindly consider subscribing. Na sasa watu wangu, tumeona mahali nguvu ya Senior Dave inatoka, tumejua siri mahali nguvu ya Senior Dave inatoka, na chenye naweza ambia Senior Dave, so far as umejua siri ya hawa wachawi ni Biblia na hiyo rosary. Bible is everything. The word of God is everything. Hiyo ni kitu moja umekuja kujua. So hata kama utakuwa unaenda kwa hizo street, utakuwa unaenda wapi, enda na hiyo Biblia, enda na hiyo rosari, iweke kwa shingo, enda nayo, sababu haujui hawa watu watakuvamia ukiwa wapi. Na ukiendelea hivyo Senior Dave, utashinda hii vita. I think Bravo mahali hapo amejua kuwa wewe ni moto, amejua kuwa hafai kukukaribia hivi hivi. Mimi najua Bravo ako na history ya kwenda akisema we huyu kijana kumkaribia ni ngumu. Najua saa hii Bravo ako na uoga, ni ile atakuwa na kupitia kando kando, lakini ujue mtu yoyote ambaye atatumwa na Bravo, yule mtu anatumia nguvu za kiuchawi. So the moment umemguza na hiyo Biblia, hanahangaika. The moment umemguza na hiyo rosari, hanahangaika. So Senior Dave saizi ni kustand still, usimame na maombi na usiache Biblia. Hata kama unataka kubeba ngapi, we zibebe. Kwa gari yako unafaa kukuwa na Biblia, kwa ofisi yako unafaa ukuwe na Biblia, wewe mwenyewe ukitembea unafaa ukuwe na Bible. Sababu mi guys nilishtuka mpaka mi mwenyewe nikajiuliza, hii Biblia ni ile moja ama hii ni ingine imeshuka kutoka juu? Sababu pia Bravo hakuamini hizi ni nguvu za aina gani? Hmm? Hakuamini mpaka anaambia Senior Dave, we usinishike, we usiniguze na hizo vitu. Yaani wewe ndio umehold mtu lakini unamwambia asikuguze aje. Unaambia huyo mtu asikuguze aje na wewe ndio umemshika. Ni kama ushike kitu hivi then uanze kusema hii kitu haifai kuniguza aje na ni wewe umekishika. So Bravo became confused. Bravo akiachwa pale na wachawi alikuwa anafikiria that nikitumia nguvu za kimwili nitaweza kumaliza huyu jamaa, lakini wapi? Aliachwa pale na wachawi wakitoroka wakienda zao. Chambe alibeba tu kamfuko kake vizuri, mchawi wake naye akabeba kake vizuri, akaenda. Kufika pale kwa mlango wakajiambia, ebu tujaribu kukaribisha mkono tuone kama tutasaidia Bravo. Kwenda tu kukaribisha mkono hivi, Chambe akapigwa nini shock, akarudi. Hapo ndipo alisikia hapa ni pamoto, hii ni moto iko hapa, na akaamua tu acha niende. Lakini Bravo akijiangalia alikuwa naona nguvu zake, alikuwa naona venye yeye ni giant amekula, na Senior Dave ni kamtu kadogo. Akaona hawa wachawi hakuna kitu chenye wataweza, hawa wachawi tu ni waende ni ovyo tu eh? Acha mimi niachwe nipambane na yeye nimumalize, sababu hamu yangu ni kumumaliza. Acha mimi niachwe sasa nipigane na nguvu za kimwili, sababu ni kadogo nitakamaliza. Lakini wapi, dakika ya mwisho ili kuvyatuka, alivyatuka hapo. Hata yeye mwenyewe anjui alienda kuanguka wapi, akiwa ameshikwa hadi na stroke ya matako, anjui alienda kuanguka wapi. Hata sijui Bravo alienda kujielewa akiwa wapi, sababu ile nguvu ilikuwa pale haikuwa nguvu ya hivi hivi, haikuwa nguvu ungeweza kukaribia. Hmm? So Senior Dave, kama tu venye umejua siri, hmm? Kama tu venye Mungu unasema alikuongelesha kwa kwambia nunua rosari. Mi guys, hata sijawahi fikiria rosari inaweza kuwa na nguvu hivyo. Mi personally, mi sijawahi fikiria. Mimi najuanga tu ni Bible. Sijawahi jua kama rosari iko na nguvu. Hiyo nayo nisiwadanganye. Nimejua hapa kwa Senior Dave. And so, Senior Dave ukiendelea hivi, utawini hii battle.
Hii vita utaiwini kirahisi sana, sababu niko sure hakuna mtu atakukaribia. Wote baadaye watakuja kumaliza Bravo, watakusaidia kumaliza Bravo. Wale wachawi watageuka Bravo, watakusaidia kumumaliza. So zidi kuomba, zidi kumtegemea Mungu, zidi kusoma neno la Bwana ambalo utaweza kuwakemea nalo pale wakati wanakuja. Then Mungu alikupea nguvu ya kushika ile Biblia. Ati hata anajaribu kuipokonya inamgonga shock. Mungu akakupa nguvu ya kujishikilia pale. Huwezi iachilia. That is the God that we want. Tunakupenda sana Senior Dave. We are really happy for you. In fact, now you are doing it. Now you are wow. You are doing it, Senior Dave. Mungu azidi kukupea nguvu na kukutenga na hawa watu sababu sio rahisi. Tunakupenda sana tena zaidi. Guys, let us meet to the next video. Bye.